Wamekwamia vyuoni hawajaweza kusoma. Tunakuomba utusaidie Mama Samia, mama yetu.
Kilio cha watumishi hao wanafikisha mbele ya kamera ya ITV wakiangukia serikali wasaidie kulipwa stahiki zao ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Lakini kinachoshangaza mpaka sasa hivi hatima ya mafao yetu haionekani. Tunadai mishahara ya miezi 5, tunadai kiinua mgongo, tunadai NSSF miezi 17. Sasa mashamba yote shamba la kwanza ambalo ni la Tanzania Flower la Mungushi limeuzwa, tukaambiwa kwamba tutalipwa, hatujalipwa mpaka leo.
Sisi kama sisi tunajua hukumu inatoka, lakini hatujaona chochote mpaka sasa hivi. Tunaomba serikali itusaidie na isikie kilio chetu. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba utusaidie.
Mwenyekiti wa wadai hao Bwana Hamza Sulemani anaeleza hatua walizochukua bila mafanikio.
Likiwepo shamba la Tanzania Flower Mungushi limeuzwa, wameng'oa greenhouse zote, wamekata viwanja. Sasa tunajiuliza swali kwamba hiyo tarehe 17 hukumu ikitoka, je, sisi tunalipwaje? Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, mama mwenye huruma, naomba utuonee huruma sisi watoto wako, kwamba tumefanya kazi katika mashamba haya, tunaweza tukakosa haki. Naomba utusaidie tupate haki zetu.
Kufuatia kadhia hiyo, ITV ilifika ofisi za serikali ya wilaya ya Arumeru, lakini uongozi haukuweza kupatikana. Akizungumza kwa njia ya simu, mwenyekiti wa halmashauri ya Meru Bwana Jeremia Kishili anakiri kulitambua suala hilo na kutaka viongozi wa wafanyakazi hao kufika ofisini kwake kupata ufafanuzi wa malalamiko hayo.
Au wewe subiri nitakupigia kwa sababu tayari umeshapata hizo lawama. Kwa hiyo kuna watu nafuatilia na mimi niweze kujua limekaaje. Sikiliza ni kama wanafahamu ofisini kwangu, kwa nini wasije kiongozi? Basi huko walikwenda kulalamikia, sababu si hawajaja kwangu kulalamika. Kwa sababu ingekuja ofisini kwangu ningewapa, sawa eh? Sasa walikoenda labda naona labda ndio kuna majibu sahihi, lakini ingekuja ningewaambia majibu sahihi. Waambie waje ofisini, sawa eh?